Ndipo ambapo serikali kupitia Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira imekuja na mfumo wa kidigitali, mfumo ambao utawezesha vijana kufanya usaili ule wa mchujo ama wa kuandika katika vituo jirani na huko waliko. Kwanza ni mfumo rahisi ambao utawezesha wao kutumia na faida zake ni nyingi. Kabla sijaeleza faida, labda nielezee namna mfumo utakavyofanya kazi. Kijana atakapofika kwenye vituo ambavyo tumeviandaa, na wengi bado hawajajua vituo hivi ni vipi, lakini vituo hivi ni maabara za kompyuta katika vyuo vikuu vya umma nchini, lakini pili, maabara za kompyuta katika vyuo vikuu binafsi vya umma, maabara za kompyuta katika vyuo vya kati vya ualimu ama vya hospitali, lakini na vituo vingine binafsi ambavyo tayari tumeshavibainisha. Kwa hiyo na vingine bila kuvisahau ni vituo vya VETA ambavyo vyenye maabara za kompyuta ambavyo VETA wametapakaa nchi nzima. Sasa kijana ambaye yuko mkoani, maana yake aangalie mazingira hayo yaliyopo na aanze kupata picha kwamba kituo chake cha usaili kitakuwa ni kipi. Atakapofika kwenye kituo cha usaili atawakuta maafisa wa Sekretarieti ya Ajira wakiwepo pale, lakini pili tutashirikiana na wenzetu kutoka ofisi za wakuu wa mikoa na wenzetu kwenye kile kituo husika kwa ajili ya zile taratibu za awali za ukaguzi. Kwa vijana tutawakagua kama ilivyo kawaida, na hatahitajika kuja na kompyuta, bali kituo chenyewe kitakuwa kina kompyuta ambazo tumeziandaa. Atakapoingia ndani ya chumba cha usaili, msailiwa yule pekee ambaye alikuwa ameitwa kwa ajili ya usaili huo ndo ataweza kufanya usaili. Na namna ya kuingia kwenye mfumo wetu atatumia account details ama taarifa ambazo amekuwa akizitumia kwenye ule mfumo wetu mama wa Ajira Portal. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Ajira Portal huwa tunatumia barua pepe na neno la siri ambalo huwa analiingiza. Kwa zile zile taarifa ambazo anazitumia kuingia kwenye mfumo wa Ajira Portal ndizo hizo hizo atazitumia kuingia kwenye mfumo wetu wa online aptitude test system. Kwa hiyo niwakumbushe vijana kuhakikisha kwamba zile username na password basi wanazikumbuka sawa sawa. Lakini kingine ni namna gani mfumo utatambua wewe kijana uko mahala fulani. Kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal lipo eneo la personal details, na katika eneo la personal details kuna eneo ambalo vijana huwa wanapaswa kuingiza taarifa zao za anwani za sasa, kwa maana ya current physical address. Kwa hiyo waingie kule kwenye mfumo wa Ajira Portal eneo la personal details waweze kuboresha anwani zao, aweke pale current address alipo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliweka awali labda yuko Kigoma na leo yuko Dodoma, basi anaweza akaingia pale kwenye eneo la personal details akabadilisha ile current physical address aionyeshe yuko Dodoma. Kwa kufanya hivyo sasa mfumo utaweza kumtambua kwamba huyu mtu atafanyia kazi, atafanyia usaili wake kwenye kituo fulani. Anapokuwa ndani ya chumba kile cha usaili, atakapoingia kwenye mfumo atakutana na maelezo ya awali ambayo yanampa maelekezo na masharti ya nini anatakiwa kufanya na nini hapaswi kufanya, na ataiona namba yake ya usaili, na hili litamthibitishia kwamba eneo alipo ni yeye kabisa. Ataikuta ile namba ya usaili ambayo kwanza tulimpa kupitia mfumo wa Ajira Portal, ataikuta pale ndani kwenye ukurasa wake, lakini ataiona kada ambayo ameichagua kwa ajili ya usaili. Atakapoibonyeza kada ile kwa ajili ya kuanza usaili, atakutana na maelekezo mahususi ya usaili huo na ataanza kujibu ule usaili wetu. Atajibu swali la kwanza, la pili na kutegemea na idadi ya maswali yaliyoko pale, na atakapohitimisha kutakuwa kuna kitufe cha kubonyeza kikimwambia kwamba sasa tuma maswali ya usaili ambayo umeyajibu. Lakini pili, kwenye lile eneo anapojibu atakuwa anaona muda kwamba sasa ametumia muda gani, lakini pili ataona maswali ambayo hajayajibu na maswali ambayo amekwisha kuyajibu.
Na mfumo wetu utamruhusu kurejea nyuma kuweza kujibu yale maswali mengine ambayo labda aliyaacha kwa kuwa na muda aliwahi kwenda mbele, utamruhusu kurudi nyuma, na anapomaliza basi atatuma yale majibu ya usaili aliyofanya. Mara baada ya vituo vyote kuwa vimekamilisha ule usaili, kwa sababu najua kuna mahala tutapishana, kuna wapo watakaoanza mapema, kuna wapo watakaoanza wamepishana. Mara baada ya vituo vyote kuwa vimemaliza kufanya ule usaili wa kuandika, mfumo utasahihisha. Kama nilivyoeleza, tulikuwa tuna changamoto ya kuwalipa wahadhiri mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali kwa ajili ya kusahihisha zile karatasi. Kwa hiyo mfumo utasahihisha maswali na majibu yaliyojibiwa na wasailiwa wetu, na ndani ya muda mfupi majibu yao yatakuwa yametoka tayari, kwa sababu dakika 2 toka msailiwa wote wameweza kufanya usaili, mfumo utaanza kusahihisha, na ndani ya dakika 10, 15 majibu ya usaili ule yatakuwa yametoka. Kwa hiyo kwa kijana ambaye atakuwa ametoka jirani na maeneo anayoishi, labda alikuja kwa bodaboda, alikuja kwa baskeli, alikuja kwa daladala, maana yake ataweza kuona matokeo yake na kurudi nyumbani siku hiyo hiyo kwa kutumia gharama iliyo nafuu. Kwa hiyo kuwa na mfumo huu maana yake kwanza tunapunguza muda wa kuendesha mchakato wa ajira. Tulikuwa tunatumia siku nyingi kwenye eneo hili, siku 3 mpaka 10 kutegemea na ukubwa wa usaili. Lakini hii maana yake ni kwamba matokeo ya usaili yatatoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ile imani ya kwamba huwa hatusahihishi, kuna kujuana, sasa tumeiondoa kabisa. Wa vijana wanaomba kazi watambue kwamba ni mfumo utasahihisha na utawapa matokeo yao siku hiyo hiyo ya usaili, na hivyo itawezesha wao kurudi kuendelea na majukumu yao mengine akijiandaa kwa ajili ya usaili mwingine. Wale wachache watakao kuwa wamebahatika kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa kuwa huu ni mwanzo, watalazimika kwenda kwenye vituo ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya usaili wa mahojiano ya ana kwa ana, na hivyo watakaosafiri kwenda kwenye hatua ya oral interview watakuwa ni wale wachache ambao wamefanya vizuri ule sio wa mchujo na sio yale maelfu ya watu ambao tulikuwa tunayaleta pamoja. Na kwa kufanya hivyo sasa tunaamini kile kilio cha vijana ya kwamba tuanze kufanya usaili kule kule itakuwa imewezekana. Lakini kwa kuwa eneo hili walio wengi, tutaanza kwa kada chache chache.